Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukiona unaomba, ukiona upo unaomba na haya yanakutokea, jua wewe si mtu wa kawaida. Kuna nguvu kubwa inaendelea na Mungu anajidhihirisha kwa namna ya isiyo ya kawaida. Ukiwa unaomba, mara unashangaa mikono inawaka moto, mgongo unawaka moto, au unahisi moto moto unawaka ndani yako. Jua hiyo ni ishara ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, na ishara ina maana inakuwa ni zuio kwa mishale ya adui inayoweza kuja kukushambulia. Lakini pia unapokuwa unaota, unaomba, unasikia kama nguvu ya upepo inaingia ndani yako, au unasikia kama kitu kinatoka au kitu kinaingia. Kama kitu kinatoka, inajua ni roho chafu inakuachia. Lakini kama kitu unasikia kinakuingia kama nguvu fulani, jua ni nguvu ya Mungu inaingia. Maisha ya mwanadamu ni lango la ulimwengu wa roho, aidha kwa shetani au kwa Mungu. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, jua ni lango la kuingiza roho za Mungu kwenye maisha yako. Lakini kama unaishi maisha machafu, jua ni lango la kuingiza roho chafu kwenye maisha yako. Kama unasikiliza miziki ya kidunia, unaangalia picha za kidunia, unatamani, unawaza mawazo mabaya, unazini, unawaza mabaya, hausamei, una uchungu, unaishi maisha ya tamaa tamaa, hayo yote ni malango ya kuleta laana na mikosi na kuingiza roho za uharibifu ndani yako. Lakini ukiona unalinda mawazo yako, akili yako na fahamu zako, na unalinda mwili wako, na unajitahidi kuomba, kusoma neno, kuishi maisha matakatifu, na maana unaruhusu Roho Mtakatifu avute roho zote, roho ya upendo, baraka, mafanikio, ulinzi, uzima, afya, kibali, hizo zote zitakuandama na unashangaa unashinda na zaidi ya kushinda. Kwa kaa tafakari, jiulize ni nini kinachotokea unapokuwa unaomba. Unahisi kama upepo, unahisi kama nguvu fulani, unasikia kama vitu mkononi vimejaa, unasikia kama moto unaingia, unasikia nini? Jua ni nguvu ya Mungu. Lakini ukisikia kitu kinatoka, kitu kinatoka, kitu kinatoka, au denda unatoka, au kamasi anatoka, au machozi yanatoka, anaweza kuwa ni Roho Mtakatifu anaonesha ishara mbalimbali. Lakini unaona labda unatapika, ina maana Mungu anakusaidia kuondoa magonjwa na roho chafu kwenye maisha yako. Unaweza utapike kitu, lakini kumbe umetapika roho ya umaskini. Unaweza utapike kitu, lakini kumbe umetapika roho ya kukataliwa. Kwa Mungu anaweza kumkomboa mwanadamu kwa namna yote. Kuna mwingine utaombewa fulani hivi pepo litoke, roho fulani imtoke, lakini mwingine inatoka kwa kutapika. Mwingine unaweza kuwa na magonjwa ya tumboni utapike, na hiyo ilikuwa ni roho. Unaona ni ugonjwa wa kawaida, lakini ilikuwa ni roho, kwa sababu roho inaweza kuingizwa kwa namna yote. Labda ulilishwa vyakula usiku, au muda mwingine uliziniwa usiku, au ulikimbizwa ukachoma kisu, au ulifanyiwa kitendo chochote kwenye ulimwengu wa roho ambacho si cha kimungu, kwa hiyo kikaingiza roho. Kwa hiyo kwa namna ya kutoka, unaweza ushangae unatumia maji, kitu kinatoka, au unaombewa mafuta, kitu kinatoka, au unapaka ngozi yako, unasikia kama kitu kinatoka. Jua moja kwa moja ni Mungu anafanya jambo kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.